Cha kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa Nyota Shine Media, lakini pia kwa kuona kwamba mimi pia ninafaa kuweka neno kwenye hili jambo ambalo linamhusu mtumishi wa Mungu mwimbaji Goodluck Gozbert. Niseme tu kwamba jambo ambalo amelifanya Goodluck Gozbert, mimi kama mchungaji, lakini mimi kama sehemu ya jamii sitakiwi kumuingilia kwa sababu yeye kama mwanadamu ana haki ya msingi na maamuzi yake. Hilo la kwanza. Jambo la pili, hatujui ni maumivu gani alikuwa anapitia, changamoto gani alikuwa anapitia, kwa sababu ni rahisi sisi tukamjaji, lakini bila kujua maumivu ni kiwango gani alikuwa anapitia au magumu kiwango gani alikuwa anapitia. Lakini jambo kubwa tu ambalo ninaweza nikasema sasa hivi katika mwili wa Kristo, ifike wakati sisi watumishi wa Mungu, nikimaanisha waimbaji pamoja na wachungaji, tuanze kusitiriana. Hekima ni kusitiriana. Hata kama kuna ukweli wowote unaojua kuhusu mtumishi wa Mungu wa aina yoyote, mwimbaji nani, tutafute namna ya kusaidiana bila kuleta madhara mengine. Kwa sababu mimi nadhani hata kama ambalo alikuwa akilituhumu Goodluck Gozbert kuhusu mtumishi wa Mungu Jodevi, inaweza ikawa kweli ama ikawa si kweli, lakini kama ni kweli, bado maamuzi aliyoyafanya yeye ya kuchoma ile gari na kuweka vitu public, kwanza haimsaidii na haiongezi chochote katika kuweka kwake public. Sana sana tunachoweza kuona ni madhara makubwa. Madhara makubwa kivipi? Wapo Wakristo wachanga ambao ndio wameingia kwenye imani hii ya Kikristo, ambao pia wanawaangalia wachungaji kwa namna ya tofauti kama viongozi wa imani. Kwa hiyo unapomwattack ama unapofanya jambo lolote kwa kumshtumu mchungaji ama nabii ama mtume wa aina yoyote, tambua tu kwamba yale madhara hayaendi kwake, yanaenda kwa watu wengi sana ambao yamkini walimwamini Yesu kupitia yeye. Kwa hiyo utawafanya hawa watu wakate tamaa, utawafanya hawa watu warudi nyuma, na wengine ambao yawezekana walikuwa wameamua kumwamini Yesu wakajikuta wanaacha kabisa imani ya Kikristo, kwa sababu kuna watu ambao kupitia kosa la mchungaji mmoja walijikuta wamehukumu wachungaji wengi sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba mchungaji mmoja anapokosea, tusimwangalie kama mchungaji ama kama mtu mmoja, tuangalie kama jamii kubwa. Lakini pia niseme tu kwamba hekima ni jambo la msingi, kwa sababu hekima ni kwa Kiingereza inaitwa wisdom. Wisdom ni kirefu cha neno wise dominion, ambao ni uwezo wa kutawala mazingira kwa kutumia akili. Kwa hiyo unaponiambia mimi leo kwamba zipu yangu iko wazi, lakini katika kuniambia kwamba mchungaji zipu yako iko wazi, unaniambia ili watu wengine wasikie. Haujataka kunisaidia ila umetaka kunidhalilisha. Kwa hiyo tuzungumze tu kwamba changamoto za watu tunapoamua kutaka kuwaambia ili kuwasaidia, tusitamani sana kuweka public, kwa sababu hatufanyi kwa ajili ya kuwasaidia bali tunawadhalilisha. Tusitiriane kama watumishi wa Mungu, lakini tusitiriane kama watu wa ufalme mmoja. Niseme tu kwamba mama yako hata kama akiwa na madhaifu kiwango gani, mama yako mzazi hata kama akiwa ni kahaba, au mama yako hata kama angekuwa anafanya makosa fulani, hakuna mtu anaweza kumdhalilisha mama yake. Hakuna mtu anaweza kumdhalilisha baba yake. Kama unaweza kumstiri baba yako aliye mlevi, kama unaweza kumstiri mama yako ambaye unajua kabisa ana mwanaume mwingine na pengine unanungunika au umetafuta namna ya kumwambia, lakini hujawahi kwenda kumdhalilisha mama yako, ukaamua kumstiri, basi ifike time tuanze kuwastiri wachungaji, lakini tustiriane sisi kwa sisi.